Yanga ni kubwa kuliko hao uliowasema. Yanga ni kubwa kuliko Faisal. Yanga ni kubwa kuliko Pacome. 35 Yanga inasajiliwa walikuwa wapo. Siko umenielewa? Kwa hiyo Yanga tunaomwamini ni kiongozi mmoja ambao ana kibali cha Mungu. Sio mwingine, ni engineer, rais mwenye kibali chake ambao Mwenyezi Mungu katutunuku, nendeni ukaiongoze Yanga, atake asitake, yeye ndo anaiongoza Yanga. Hivi vifaa vyote unavyovisema kavileta yeye. Ushawahi kuona na pressure? Kwa hiyo engineer akisema mimi najiuzuru Yanga, ndo kidogo tutapata pressure. Lakini pia Yanga ni kubwa kuliko engineer. Kwa hata Feitoto akija sio akienda wapi Pacome kila wao, bado tuna imani na Yanga. Siko umenielewa? Kwa hiyo swali lako nalijibu kuwa Yanga ni kubwa kuliko Feitoto, kuliko Pacome Zouzoua. Bado nitazidi kunyanyasa timu. Narudiani la kukujibu ni kuwa hata Yanga tukichezesha kikosi B kikavaa jezi kikawa 1, timu yoyote ikijitokeza Tanzania tunachinja.
Unataka kusema mchawi ni nembo tu?
Narudiani tena, unavyoona tunachinja ngamia, tunachinja ng'ombe, tunakula. Wasiofikiri ni bure. Hiyo ni kazi ya Mungu. Mungu ukimshukuru, Mungu anaweza akampa sisimizi akakunyima wewe. Mfano wake, ina maana kwamba Yanga kwanza inalindwa na Mungu, alafu pia hicho ulichokisema, nembo ya Yanga ni kubwa. Ukiongelea nembo kubwa Afrika, nembo ya kwanza ni ya Yanga. Kwa hiyo natoeni taarifa kuwa huu moto ambao ulikuwepo ulikuwa ni mafuta ya taa. Sasa huu msimu unaokuja, moto ambao utakuja kuwaka ni petroli. Timu yoyote inayokuja sio moja tena, ni kuanzia 5 na kuendelea.
Mtani lakini yeye anaandaa gesi, huoni kwamba alikuja kuwaumiza? Wewe unasema petroli, wao wanaandaa gesi.
Unamwongelea mtani, ana wachezaji 11, ana wasemaji, lakini mtani bado hawezi kunifikia mimi. Siko umenielewa? Ukitaka kujua mtani ni mzuri sio mzuri, nimempiga mara ngapi mfululizo? Ndio maana kauli yangu nawaambieni wana Yanga, yoyote pale mwana Yanga popote ulipo, ukitaka kupanda daladala, boda boda, ukakuta madaladala yana mapicha ya washabiki wa Simba, huyu dereva ni Simba, atakudondosha. Wameharibika kisaikolojia mpaka sasa hivi. Inabidi watafutweni madaktari wa kuwatibu akili. Yanga ilichokifanya imenyanyasa timu. Anajiita koro, mi koro, si na nini, si Ateba, Ateba akaonyesha nini, kashani nepa nenepa yule mtoto. Anakuja tu anakula mandazi nini ananenepa. Wachezaji wa Yanga. Unajua ni kwa nini Yanga inafanikiwa? Injinia cheki. Injinia anatoa pisto mpaka anawanyoshea. Usipocheza mpira mimi nakulipua. Sio pisto kabisa, naimaanisha ule ukali. Hana urafiki na wachezaji. Urafiki kashapata matokeo ndo anapiga makofi kidogo anaondoka. Ni sasa kama wewe mtoto anaenda shule hajafaulu, utakuwa wewe soma pa. Kwa hiyo mtoto anasoma kwa ajili ya uoga na akili yake. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanacheza mpira kwa ajili ya ukali, sio akina Tarageni tu na Shabalala mambo. Kuna nini pale? Injinia ndio kiongozi bora Tanzania. Unafikiri mpaka kafu namwambia kwa mwenyekiti wa nani, unafikiri ni kitu cha kawaida? Ana akili timamu, akili moja ya injinia inavyofanya kazi sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Hii moja tu.
Kuna Try Again kule.
Atarageni kitu gani pale ndugu mwandishi wa habari, tena motoni, acha kuwapa moyo. Unawapa moyo. Tarageni na nini? Haya, Simba imefanya nini? Bora kidogo marehemu askofu kidogo alhamdulillah. Lakini sasa hivi hamna chochote kile.
Akifungwa tu
Hamna chochote pale. Simba hamna chochote. Siko umenielewa hapo? Ndio hivyo.
Lete panga.
Simba inaonekana Yanga ni wa moto sana. Kwenye umoto wenu na ubora wenu wa quality yenu mmechukua makombe yote. Msimu unaokuja inaonekana kuna baadhi ya wachezaji mpaka sasa hivi tayari mikataba yao wameshamaliza, akiwemo Kennedy Musonda ambaye inaonekana moja kwa moja mkono wa kwaheri umemkuta. Kuna Jonathan Ikangalombo, ingizo la dirisha dogo, ambaye anaonekana Dar es Salaam Africans ameferi kabisa. Huyu mtaendelea kuwa naye ama ataondoka kwenye dirisha hili? Maana tayari miongoni mwa wachezaji ambaye anaonekana kabisa wana Yanga muhitaji kuendelea kubaki kwenye klabu yenu.
Wewe unaongea vitu unavyoviona, lakini ambavyo vioni uviongei. Wewe unajua kuna watu gani unataka tuwasajili? Sio umenielewa hapo? Wewe unaongea vitu unavyoviona, unajua kuna vyuma gani tunataka tusajili. Sisi wana Yanga injinia tumdai. Tunamdai kitu hiki. Injinia tunachomdai ni kombe la klabu bingwa. Makombe ya humu ndani tumemaliza, hatuna shida naye. Sio umenielewa? Injinia tunachomdai ni kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo injinia anasajili vyuma sio kwa ajili ya ligi ya ndani. Angelikuwa sisi shida yetu ni ligi ya ndani, hata wakina nani hawa singe wasajili, sio wakina Max Nzengeli. Hawa ndani wakina Mzize wanatosha kumfunga koro.
Yeah.
Ila ili tumfunge Mamelodi Sundowns na Ahly inabidi tulete vyuma, mfano kama Max Nzengeli na kuhesabia Max Nzengeli, Aziz Ki karudi, hawa hatujawasajili kwa ajili ya ligi ya ndani.
Tunawaleta kwa ajili ya klabu bingwa, na ndo Yanga tunachomdai injinia, na injinia kashanuilia. Sitastaafu mpaka nihakikishie Yanga Africans nilete kombe la klabu bingwa humu ndani. Ndugu yangu, tusiongelee ndani. Ndo maana washabiki wa Yanga tulivyochukua makombe hatujashangilia sana, ni kawaida, kwa kuwa tunachokitaka ni mwali wa kafu kama Ahali. Sisi tunasajili kikosi cha Yanga kwa ajili ya kumbomoa Mamelodi Sundowns ya Ahali, sio Simba. Tungelikuwa tunashinda tuna si vidogo vidogo tu vya ndani. Na huyu mchezaji ndio mleta, sitaki kumtaja. Huyu sasa anaitwa Kipalasu Palasu, mkono mandonga mtu kazi. Ndio anakuja kukamata pale kwa ucho. Sitaki kumtaja.
Watu wanataka watajie bwana, atasema kipalasu palasu.
Bado atakuja kumtambulisha wao.
Lakini timu ambayo inaonekana mpaka sasa hivi kocha hamuna, amerudi tayari ameshaondoka. Sasa mnafanyaje usajili ikiwa kocha hamna na mnachukuaje wachezaji kocha mkiwa bado hamjaingiza kocha?
Kuna mambo ya kurekodi studio. Producer anaweza akarekodi nyimbo, akajirekodi mwenyewe afa akapiga vinanda mwenyewe. Yanga inaweza ikaperform bila kocha. Na kuibia sasa. Ila kwa kuwa tuwapeni ugali. Narudiani tena, Yanga inaweza ikaperform bila kocha, wao kama wao wakajiendesha. Sasa kocha hata akavimbe asivimbe, aondoke asiondoke, Yanga tunaweza tukaperform bila kocha. Kocha ni kama sababu tu. Nakupeni sasa habari. Kwa nuru iliyokuwa Yanga, ukubwa wa Yanga, washabiki walivyo wengi wa Yanga, Yanga anaweza akacheza bila kocha na timu ikajiendesha yenyewe kama yenyewe. Kama unakumbuka mfumo wa Nabi. Tuko unamkumbuka Nabi?
Yeah,
Alivyokuja Nabi, alivyoweka Yanga kwenye mstari, wote wanapita mle mle, lakini sio wao makocha, wachezaji wa Yanga wao kama wao wanapita mle mle. Acheni na ngamia tunazochinja tukazila. Mwenyezi Mungu anakuambia ili mimi nikubariki haraka. Mungu, chinjeni kitu nilichokileta mimi. Sisi tunachinja ngamia tukala, tunamtolea sadaka Mungu hapo hapo na marehemu tunawaombea. Kwa nini Mungu asimjalie Yanga?
Baadhi ya mashabiki wao shetani wenzako watani wenu wameonekana wakilalamika wazi, wakiulaumu uongozi wao, hawana sehemu hata ya kufanyia mikutano, hawana hata ile pati ya kujitolea kwamba kusema sasa tuchinje kitu, mashabiki wakutane na viongozi wao. Unawashauri nini watani wako?
Simba ni klabu kubwa, imechukua ubingwa sijui mara ngapi, ni kubwa, siwezi kuikataa. Lakini kwa sasa hivi washabiki wake nyoyo zao zimeingiliwa na virus, akili zao zimeharibika kisaikolojia. Hata viongozi waongee nini hawawezi wakawaelewa. Simba inachokitaka ni matokeo. Kidogo alikuja kuflashi na kule shirikishi kuingia nini fainali. Ila Simba ikae sawa, inabidi ipambane mwaka huu klabu bingwa, alafu ichukue ubingwa. Ndio washabiki wa Simba sasa watasimama kuwasikiliza viongozi. Kwa sasa hivi waweza wakasimama, kwa kuwa Simba cha kwanza kupigwa mara tano mfululizo, lazima washabiki wawe hivi, lazima wahangaike kiakili na kiroho. We mara tano mfululizo alafu unajiita timu kubwa, bado unakaa unasimama, kiongozi atakusikiliza. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa sasa hivi Simba kupigwa tano mara mfululizo ni bora. Hata Yanga tumechukua ubingwa iwaumi sana, lakini mara tano mfululizo, na sio mara tano mfululizo, tusije tukakutana kwenye ngao ya hisani, wanagongwa, wanapigwa na watazidi kupigwa na watazidi kupigwa mpaka injinia atoke kwenye madaraka. Hii ndio Yanga bora. Mguu mmoja wa Mzize sasa na kikosi chote cha Kolo. Huu mmoja tu. Utania mimi natamba na Yanga.
Shetani, wengi wameenda mbali zaidi baada ya kusikia taarifa ya Stephane Aziz Ki anarudi tena ndani ya klabu ya Young Africans.
Naam.
Washabiki wa Simba wakaenda mbali zaidi wakazungumza kwamba klabu ya Young Africans haina mchezaji ambaye mwenye top level ya kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, akishatoka anarudi. Kwako limekaaje na mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba?
Kwa upande wetu sisi tumefurahi, ila wajue kwamba hii dunia bado ina ubaguzi wa rangi. Dunia ina ubaguzi wa rangi. Aziz Ki kama Aziz Ki, kuna siku sisi alikosea kidogo tuka unajua kuna kushuka na kupanda. Kule wao wanamuona sio kwa ajili ya ubaguzi wa nini? Wa rangi, lakini angekuwa Mwarabu angemstiri. Kwa hiyo sisi chuma umekiacha tunakileta. Yanga ni kubwa kuliko nani? Wydad.
Wydad.
Yanga ni kubwa kuliko Wydad. Aziz Ki ni mkubwa kuliko namba 10 ile ambayo ilikuwa tunaiona ile. Ila kwa ajili ya ubaguzi wa rangi wametuachia mtu. Na pia sisi tunashukuru Bwana harusi wa taifa karudi, ile limguli ile lipaja ile limguli ile. Azam akilionyesha watu wa Simba wakiona kwenye TV watu wanalia. Linakuja kuanza faulu. Unajua kwa nini Manula mpaka leo kawekwa benchi? Manula lilipigwa shuti akalidaka, lakini hawezi kusingizia tampa cheo. Yeye anasingizia ugonjwa. Ile shuti ile kama unakumbuka alivyokuja alipigwa shuti. Manula alivyolidaka mpaka leo kawekwa benchi kwa ajili ya ule mguu wa Aziz Ki.
Huyu anaye Stefano, Stefano karudi, Stefano, Stefano, Stefano karudi, baba wa taifa Stefano, Stefano, Stefano.
Shetani wanaumia zaidi kwa sababu walifurahi kipindi Aziz Ki anaondoka, walijua kabisa yeye anaondoka. Wanaumia zaidi ni watani wenu, na ndio wanapiga kelele, wanasema mchezaji ambaye kafeli.
Nataka niwaambieni washabiki wa Simba, wao waangalie kwanza kwa Chama na Miquissone walirudi, lakini walikaa miezi mingapi? Lakini sisi Aziz Ki karudi bado ni mtamu. Siko amenielewa hapo? Kipofu hata akifanya hivi chakula lazima aweke hapa, hawezi kuweka hapa kipofu. Aziz Ki hawezi kurudi Yanga tena akawa mbovu. Aziz Ki bado ni mchezaji wa kidunia, namba 10 iliyosimama. Kwa hiyo sasa ndio maana nakwambiaje huu moto sasa wa mwakani sio mafuta ya taa sasa. Tunaenda kuwasha petroli. Sasa mwaka huu tunaenda kunyanyasa timu. Makoro wajipange. Na hivyo maanisha makoro sio Simba. Timu zote ambazo zitachukua ubingwa Tanzania ndio makorokoro. Sasa mwaka huu tunaenda kuwasha moto mwingine.
Shetani, klabu ya Simba jana imekaa kikao kizito na bodi ya ligi na bodi ya ukurugenzi ya Simba ikizungumzia kwamba wanasajili wachezaji ambao wenye heavyweight, na maana huenda mapendekezo yao wamemtaja Pacome Zouzoua, wamemtaja Maxi Pia Nzengeli, wamemtaja Faisal Mtoto, wamemtaja pamoja na Mudathir Yahya Abasi.
Mudathir Yahya basi.
Wao tayari washaongea nao, washakubaliana, waenda kuvunja kikosi cha ndani ya klabu ya Young Africans. Huoni msimu ujao kama unapotea kwenye ramani hivi?
Narudia tena. Narudieni tena. Aliyetuumba ndo alitupa kibali Yanga. Siko umeelewa? Narudia tena, awe Pacome, awe sui Max Nzengeli, awe sui nani, wote waende Simba. Yanga itazidi kuwa Yanga kubwa na Simba itazidi kufungwa. Au la kumalizia, hata sisi washabiki wazee tuliozeeka tukivaa jezi kwa jinsi Yanga ilivyobarikiwa, Simba akaingiza kikosi na hao kina Pacome kiwachukua, anagongwa. Yaani hapo nimemaliza. Yaani kwamba ukishavaa jezi ya Yanga hata kama hujui mpira utaujua, utake usitake. Hata kama umetolewa si yuko Mtibwa umezeeka tena ni kilema na jicho moja alioni. Ukishavaa jezi ya Yanga we ni mchezaji. Kwa kifupi Yanga imebarikiwa. Siko umenielewa hapo? Utamu ambao tunapewa na Yanga sio utamu wa kawaida. Hata sukari inasubiri. Utamu wa chenga, hii ndio Yanga bora. Watu wengine tumekuwa matajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu, Yanga kufanya vizuri. Yanga big up mwanangu. Engineer ubaki pale na asitoke. Yaani atake asitake ataiongoza Yanga. Tutamlazimisha hata kwa dua za Mungu. Hey, huyu Aya jamani, Yanga inatoa utamu mwanangu. Hii ndio Yanga bwana.
Huenda Faisal akarejea Yanga.
Hata akirejea karibu, simemfundisha mimi. Haje tu, tutampokea. Namba 6 yake iko pale. Kwa kifupi aje, sisi tunampokea. Mimi ninayetamba naye na tunatamba naye, sio wachezaji. Watu wanajua eti wachezaji ni wazuri, lakini sisi tunaotamba naye ni huyu mmoja. Siku zote anayeongoza duniani waga ndo kila kitu. Sisi tuna imani na injinia. Injinia ndo kabeba Yanga. Injinia yeye ndo kachukua mwiko, yuko anageuza pilau. Anageuza pilau. Nyie ndio mtakuja kula. Unaona kina Max. Injinia shakuona anasema asiende. Nenda.
Bwana Shetani, mtani wenu mashabiki wake wanapiga kelele sana, atoke Mangungu, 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 hawamtaki. Wanashindwa kukumbuka kwamba timu iko chini ya tajiri bilionea Mohamed Dewji, lakini wao wanamsakama tu Mangungu. Timu ikifanya vizuri Mohamed Dewji, ikifanya vibaya Mangungu.
Watani ninachowaambia kuna kitu kimoja wanakikosea. Inabidi watani wamtafute injinia, wakae naye kikao, wampigeni magoti, wamlambe nyayo. Baba, hebu tuacheni masuala nini, sisi wote wa Tanzania. Hebu tupeni data, unafanyeje? Injinia na roho nzuri atawapa kidogo, fanya hivi, fanya hivi. Simba wachezaji wa Simba sio wabaya sana, ila uwekezaji wao ni mbovu, wanaenda kuokota wachezaji. Sio kama umenielewa? Wewe umepewa milioni 200, unamdanganya bwana tajiri, mimi nitampa milioni 200. Wewe unaanza kumpa milioni 10, unaenda kuchukua yule ambaye ameisha. Kwa hiyo ina maana usajili, mfano mtu kama Ateba alikuja na kumweka Al Hilal, watu wakapiga makofi, anaenda kumfunga Yanga. Kaja pale kaachiwa, kana mavyakula, kana masambusa, kanenepa sasa hivi kama Paula Kajala, ana kilo nyingi. Kibu Denis akamwachia, alikuwa mchezaji mzuri. Hawawakalishi kwenye makambi. Yanga tukiangalia kocha wa viungo acheki na mtu.
Watu wanaangalia mazoezi ya Pacome Zouzoua, anapigwa mpaka kwenye tumba na kanyagwa, ndio ukajua labda anaonewa. Mazoezi wanaofanya Yanga, angalia Chama kule Simba alikuwa anazurura zurura tu. Chama baada ya kuja Yanga, angalia sasa hivi anakaba na anakimbia. Kumbe anakuwa anaonekana na miaka 60, kumbe ana miaka 19 Chama. Angalia mazoezi wanaofanya Yanga. Ndio maana nakwambia injinia acheki na mchezaji, anakunja uso mpaka macho yanakuwa mekundu. Wewe dogo, fanya mpira, piga mpira mpaka kofi anataka kumpiga. Kwa hiyo wanakuwa wanajua kumbe huu moto wa Yanga sio moto wa kawaida. Sasa tarageni, he Shabalala, sio nini? Kwa nini siwe mbovu? Watu unajua mwanadamu Mungu alivyomuumba. Ndio maana Mungu akaweka sheria. Mwanadamu nimekuumba, nimekupa sheria amri 10. Hizo amri 10 ukizitoka na kuchoma moto. Sasa wachezaji wa Yanga wako kwenye amri 10. Injinia Simba mtipo perform coffee mfano, lakini sasa Tarageni anawaachia, wanatoka kwenye amri za mpira. Wanaenda wanakula huku si nini. Si nini. Nilikuta siku moja nilikutana na Ateba anakula kitimoto. Wallahi wa billahi. Naongea ukweli. Unajua mimi ni star, tunakutana na mastar, akawa amejifunika akamwambia wewe ni Ateba. Anakula nguruwe. Sasa atakutoka kule atakuja kucheza na mademu. Sasa itakuja kuwa timu, wana jezi nzuri, wana uwanja, wana shabiki wengi, lakini chini ya mpira Simba ni mbovu na itazidi kuwaumiza. Na nilikuwa naomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania kwa sasa hivi ijue na wagonjwa wa akili. Uwezo ukapigwa mara 5 mfululizo ukakaa sawa. Wewe umeolewa na mke wa kwanza, umeoa mke wa kwanza kakuacha, wa pili kakuacha, wa tatu kakuacha, wa nne wakakuacha, wa tano lazima utaharibika kisaikolojia. Dogo kapigwa mara hizi 5 mfululizo. Ndugu mwandishi wa habari, hata wewe ukikutana na mchezaji mshabiki wa Simba unataka kumuoji, unaweza kupiga kofi. Usimuongelee masuala ya 5, usimuongelee maana ya kupigwa 5 mara 5 mfululizo. Kwa sasa hivi inabidi watafuteni madaktari, au madaktari wapite kila nyumba Tanzania kama sensa, wakatibu akili waziweke sawa. Tarageni washabiki wenu sasa hivi wameharibika kinini kisaikolojia. Yanga imeshasimama, inataka imfunge Kolo mara 10 mfululizo chini ya Hersi Engineer. Utaniambia nini?
Shukrani sana.
Na mimi nakushukuru zaidi ya kusema TV gani?
Kilindoni Media,
Ukitaka mimi nikakufa, wanasemagaje? Nikakusaku, ukitaka nikakusafu
subscribe. Hivyo hivyo.
fufurize. Kwa mfano kwanza nani? Alafu na mimi nitawashauri, hii ndio TV online kubwa, ina kibali cha Mungu zaidi ya kusema naipenda Yanga.
La kumalizia, kwa mfano, tuchukue mfano, unaweka ahadi sasa. Faisal akienda Simba au akirudi Yanga, unaweka ahadi gani?
Mimi nasemaje? Jinsi Feitoto anavyoipenda Yanga. Akienda Simba naweka ahadi kwa washabiki wa Simba. Naomba washabiki wa Simba wachukue kamba, wanifunge, kwanza wanipe mshoti nishibe. Wasiniue, alafu wanipeleke kwa Mandonga mtu kasi, Mandonga mtu kasi anipige kama gadi anafanya mazoezi ule mwili wangu pa pa pa. Na serikali isingilie. Kama Faisal ataenda Simba, aendi, hawezi kwenda kule. Faisal namba 6 ya Yanga Africans.
Shukrani.
Na mimi.